Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado watu wasomi tofauti tofauti wanazidi kutoa maoni yao. Unajua bwana, Instagram kumbe kila moja ana madegree, ana PhD.
Tanzania napenda sana. Tanzania. Kuna watu wako vizuri, yani unajua kuna watu wako vizuri lakini yuko mtandaoni. Kwa hiyo masuala kama watu ambao wamepiga mambo ya sheria, wamepiga nini, asema sasa sheria inasema hivi jamani, msivuke. Kuna watu wanaanza kuelezea mambo ya PC, yani private candidate. Kuna watu wanaulizia huyu sio mwanafunzi, walikuwa kuna wengine wanasema amelisiti masomo yote, huyo sio mwanafunzi, kwa hiyo ni sana bibi yangu anaweza akaamua kwenda kusoma, akalisiti vitu kama vile. Kwa hiyo
Mwingine akasema kwamba mwanafunzi akifeli anatakiwa akae miaka 2 bila kushikwa na mtu yeyote kwa sababu bado ni mali ya serikali.
Anahesabika ni mali ya serikali.
Kwa hiyo huyu hapa mwingine akasema kwamba akasemaje huyu? Akasema jamani, lakini twende mbele turudi nyuma. Kajala kama alijua Paula ni mtoto asingemfundisha upumbavu wa kikubwa. Mtoto anaweka mikucha kama jini. Anasema kwamba anapiga makeup zote za dunia nzima. Anajua kujibinua binua kama mtu mzima. Ndo mtoto anatakiwa kuwa hivyo. Anasema kwamba angekuwa hivyo, kwamba angekuwa mtoto asingefanya hayo mambo ya kipumbavu ambayo anakuwa anafanya kila siku. Anasema na mama yake anamsapoti. Yaani ujinga wote ule, lakini mtoto bado mama anamsapoti kweli. Anasema kwamba kuna watoto kibao tu wa umri kama wake au hata wamemzidi umri na hawafanyi upumbavu kama huo. Maoni yangu kwa Kajala, usilete mambo ya kujifanya kana kwamba umeumia sana kuhusu hiyo issue, ila aseme kwamba ameumia, siri imevuja, maana hakuna mtoto wa kike ambaye hufanya mambo bila kumshirikisha mama yake, na hata ikitokea kamficha, lakini wa kwanza kujua ni mama yake. Na angalia Kajala na Paula wana ukaribu sana kiasi kwamba Paula hawezi kumficha mama yake kitu. Watu wanaandika
Kwa watu wanasema wanahisi kama vile mama ameumia, kwamba mama mwanangu, mama mimi niko na Rayvanny
alikuwa anajua mchongo. Kwa maana yake kitu ambacho watu wanasema kimemuumiza Kajala ni video kuvuja.
kuvuja, lakini mchongo wote alikuwa anaujua.
Sasa kama wengine wanasema bwana, kuanzia tarehe 9 alikuwa kimya, kwa nini asiseme mpaka video zimekuja kuvuja ndo anasema?
Ila Yani hapo useme changamoto hapo leo sheria inakula mbele na nyuma. Kwa maana yake italalia kwa Rayvanny, itaenda tena italala kwa Kajala.
Yaani hapo sasa inategemeana kwamba mwanasheria uliye naye.
Atajiteteaje? Na utakuwa utoe maelezo yake. Unajua kuna mwanasheria wengine watapata kazi kwa sababu utampa maelezo magumu akasema da, mbona hapa sielewi elewi. Ulisema kwamba pale, ulisema kwamba alifanyaje? Yaani mpaka anachanganyikiwa kwa sababu yani mwanasheria si waga nitakuwa yeye ndo awe muhusika.
Mwanasheria haelewi. Yaani yeye ndo mwongeaji.
Yani yeye ndo, yani umpe kila kitu, umwambie kila kitu hivyo, kwa usifiche kitu chochote. Alafu kishamaliza, yani yeye ndo anauvaa sema sasa mimi ndo Paula, anaenda pale mimi ndo Kajala, mimi ndo Harmonize. Yani zote anakuwa vyote maelezo ya wale watu wote anaishi nayo, anaanza kumtetezi. Sasa
Je, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2012 mbona ulionekana huko na Paula? Labda Rayvanny anakuja anasema Paula Rayvanny alikuwa hajaanza muziki mwaka huo.
Yani watu watakuwa ni pazito.
Huyu hapa akaja akasema kwamba sheria haiangalii hilo ndugu yangu, avae kimini, avae chupi, aweke kucha za bandia, avae wigi, wanachoangalia ni je, ni mwanafunzi? Pia Rayvanny Boy ana makosa ya kimitandao. Wakishajua hayo, basi sheria itafuata mkondo wake. Kwamba sheria haiangalii umevaa chupi, umefanya nini, umefanya nini, umeweka makucha ya bandia.
Kwamba je?
Wanachoangalia je, ni mwanafunzi?
Yeah.
Kwa sababu manake sasa sheria ikishaangalia hilo, yale kuvaa kucha sijui nini ni shuleni huko sasa.
Okay, yep.
Labda shule yao ilikuwa inaruhusu. Lakini je, ni mwanafunzi?
Mwanafunzi
Wakirudi kwa Vanny Boy, je, ana makosa ya kimitandao?
Rayvanny alichokifanya kufanya vitu kama vile.
Ni kosa kimitandao?
Na hapo ndo panambana mwamba. Mwamba panambana pale pale kwamba ya, yani kwamba ulichokifanya umezamilia.
Kupost.
Kwa hiyo sasa mshikaji sasa hivi. Aisee, tunasema kweli pray for
Huyu hapa mwingine akaanza kwamba tena mama na mwanaye wanashindana kukata mauno, halafu anaposti mitandaoni. Leo hii anasema ni mwanafunzi, na huyo Rayvanny ni wa kwanza kumwingilia huyo Paula kimwili, kwa sababu kwamba issue sio huyo mtoto kupigwa kwenda kutoka kimapenzi na Rayvanny, ila issue ni picha chafu kuvujishwa public. Anasema kwamba hicho ndo kinacho mkandamiza Rayvanny.
Rayvanny.
Kwa hiyo sasa hivi kumbe kidogo kwenye wanafunzi watu naona ile private candidate ile naona kidogo watu wanaisimamia sana.
Inatoka sheria ya kimtandao. Imeleta nguvu. Unakuta
Hata Rayvanny alikuwa hata hana hii point.
watu wengi yani hata mwenye kwa juu inaanzia wapi yani? Alikuwa anaanzia wapi?
Lakini anasema, kumbe private candidate.
Lakini bado tu sheria za kimtandao zita yani hapo mshikaji anachokiwaza hata kama
Sasa sheria. Lakini ni bora kuliko ile kesi ya mwanafunzi.
unajua ya unaweza kukuta hapo bora da akipigwa hata miezi 6.
Kwa sababu kesi ya mwanafunzi inamhusu rais wa nchi.
Yani hiyo ni
Kwa sababu yeye ndio alisema mimi nitolee ada mtu, nitoe hela yangu mfukoni, alafu wewe uje umpe mimba.
alafu wewe ile hata kama unasoma private, hata kama unasoma private yani lazima anasema labda hata kama unasoma private yeye si akulipii, lakini bado ni mwanafunzi yani lazima utachezea.
Ndio alisema hivyo. Okay. Kwa manake sasa ile Rayvanny alikuwa matatani, lakini hii ya mitandaoni anaweza akatoa fine tu, hamna shida.
Ya, anaweza kapigwa hata kiambiwa hata tunakusimamisha shughuli za muziki miezi 6 fresh. Unatoa na faini hela kadhaa fresh.
Lakini sio kuozea.
Miaka 30 parefu sana yani. Utakuwa unaimbia washikaji tu kule kule inakuwa sio washikaji yani. Unaimbia wana, tunga nyimbo nyingi sana.
Unakuwa unaimbia wana. Unasema kwamba ni heri wasimtaje Hamisa kwenye hii movie jamani. Alafu eti mtoto na makucha hayo mwili kwamba alafu eti mtoto na makucha hayo mwili ya huyo mtoto kwanza, hata wakienda mahakamani wasisahau kupitia picha na video za huyo mtoto mitandaoni ili kujua je, ni mwanafunzi kweli huyu au ni danga.
Kwa hiyo na ndio maana wameamua akaunti yake kidogo waipumzishe, waifiche ili yakae kabisa, ili wasije kwanza kusema kwamba acha tupitie.
Atulize kwanza mambo ya mitandaoni. Amna suna hata akina Gigy Money.
Aliamua kwanza, aliamua
Atulia kwanza.
Alafu ndo akaja akairudisha.
Akarudi. Kwa hata yule ametulia kwanza mambo ya mitandaoni.
Amefanya vile usije
Sasa unafikiria wewe unaweza kwenye kesi kubwa kama hii alafu una post.
hawezi.
Unaonekana una bino bino huwezi.
Unafurahia sini hata akaunti yako siji watu wataanza kuangalia picha zako sema huyu yuko.
Sasa unasema Valentine makuta vibaya bwana. Watu wanasherehekea bwana.
Watu wanakwambia huu mwezi wa siku ya wapendanao umewaharibia watu wengi sana. Wakina Hamisa na wanani, yani watu wameharibiwa siku yao kabisa, kwamba wanasema hii ni siku ya wapendanao ambao hata isahau watu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.